Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameyasema hayo wilayani Ngara mkoani Kagera baada ya kukagua mradi huo uliopo eneo la Rusumo unaofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa gharama ya shilingi bilioni 82 unaotekelezwa kwa kuzingatia makubaliano ya kiserikali ya nchi ya Tanzania, Rwanda na Burundi baada ya kuingia makubaliano rasmi mwaka 2012 na utazalisha megawati 80 ambazo kila nchi mwanachama utapata megawati 27.
Faraja ni hatua iliyofikiwa na kwamba kazi bado inaendelea. Makampuni yetu yanaendelea kujenga, na mimi niwapongeze sana makampuni yote mawili yanayojenga na wale wote ambao pia wamepata fursa kuingia kwenye makampuni hayo kushiriki kwenye ujenzi huu. Hatua mlioifikia ni mzuri. Wito wangu ni kwamba bado tuendelee, tuongeze kasi. Malengo ni kukamilisha mpaka Disemba. Lakini kama tunaongeza kasi na muda wa kufanya kazi, tunaweza kumaliza kabla. Tuamini kwamba hatutakuwa na kikwazo kingine huku mbele zaidi ya vikwazo tulivyovipata huku nyuma vya COVID na maeneo mengine ambayo yalisababisha na kuchelewesha kwa miezi 22.
Waziri Mkuu ametoa wito kwa wakandarasi na wasimamizi wa mradi huo hadi mwakani mradi huo umefikia asilimia 81.2 ya utekelezaji kwa kuongeza kasi katika ujenzi na kuepuka vikwazo ambavyo awali vilisababisha mradi huo kutokamilika kwa wakati. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wananchi baada ya kukagua ujenzi na ukarabati wa miundombinu katika chuo cha ufundi stadi VETA kilichopo wilayani Karagwe, amesema hajaridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi huo ambao unagharimu shilingi bilioni 6 na kumwagiza mkandarasi ambaye ni wakala wa majengo Tanzania ahakikishe anaukamilisha kwa wakati.
Sasa tunakwenda kusimamia maboresho ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hii maana yake ni nini? Kwa kusisitiza na kuhamasisha kila mmoja kufanya kazi. Kama wewe ni mkulima, lima sana. Kama wewe ni mfanyakazi ndani ya ofisi za serikali, ofisi binafsi, fanya kazi sana. Kama wewe unafanya kazi viwandani, chapa kazi viwandani. Kama wewe uko kwenye migodi, fanya kazi kubwa kwenye migodi. Kama ni mvuvi, vua sana. Kila mmoja na shughuli yake. Kama ni mfanyabiashara ndogo ndogo, za kati, kubwa, fanya shughuli yako ya biashara vizuri zaidi.